I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisheni nyote katika ibada hii ya siku ya leo. Naitwa Reverend John Gatata. Leo nataka kuleta ujumbe kwenyu, ujumbe ambao nimeupea kichwa kwamba tusidanganywe ama tusidanganyike. Bwana asifiwe sana. Nyakati ambamo tuko nyakati ambazo ni hatari sana, na hasa kwa Wakristo na ulimwengu kwa jumla, kwa sababu tunapitia nyakati ambazo zimejawa na uongo mwingi. Bwana asifiwe sana. Watu wamebuni kila aina ya mbinu ile wanaweza kutumia kupata kuwadanganya watu. Na kiini kuu ni kwamba kusudi lao kubwa ni kupata kuwatoa watu kwa ukweli, na njia ingine wanajaribu kuwazuia watu kutojua ukweli. Bwana asifiwe sana. Hivi ni mzuri sana ya kwamba wapendwa, tuanze kuwa waangalifu kwa kila mafundisho, kwani sio kila mafundisho ambayo inatuelekeza katika njia ambayo Bwana amekusudia. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4, tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 4, ambao unasema, huyu ni Paulo akimwandikia Timotheo, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Ihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa, karipia. Kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bwana asifiwe sana. Ninakuamuru mbele za Mungu ya kwamba utakapoenenda hubiri habari ya ukweli. Bwana asifiwe sana. Kumbuka katika hiyo Timotheo 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, Paulo pia bado anaongelesha huyu kijana Timotheo na anamwambia kwamba kuna wakati ambapo unakuja. Bwana asifiwe sana. Wakati wa mwisho, anasema understand this. Ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Bwana asifiwe sana. Na tuko katika nyakati hizo. Anasema nini? Kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Si tumeona hivyo? Wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Maandiko inatueleza hii watu watakuwa nyakati za mwisho. Na sisi zote tunajua na tumeona hivyo nyakati hizi. Anasema wasiopenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Haleluya. Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Hii ni Paulo amemtahadharisha Timotheo na kumwambia siku za mwisho kunakuwa na kila aina ya watu, lakini anamwambia na hii watu nimekutajia hapa, jiepushe na wao sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hivyo hivyo anarudi anakuja anawaambia, anamwandikia Timotheo, anawaambia hawa watu watakuwa ni watu ambao wanataka kusikia kile wanataka kusikia. Tunaishi maisha wakati ambapo watu hawamuogope Mungu, wanatenda dhambi vile wanatenda. Bwana asifiwe sana. So Mungu anatuambia hivi, tuwe serious na mambo ya Mungu, tuache kucheza na mambo ya Mungu, tusikubali tudanganywe na watu ambao wanakuja na doctrine za uongo, kwa sababu anytime, kama vile Musa anasema, unaweza kuteleza na uanguke huko. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alinifurahisha sana. Alikuwa anasema ya kwamba yeye alikuwa ameokoka mara mingi, anaokoka, anakaa tena ana backslide. Sasa siku moja akaokoka, akasema sasa nimeokoka ya ukweli. Akasema siku ile ingine yote nilikuwa nikiokoka mimi nakaa kwa mlango. Shetani alikuwa ananivurutaka tu hapo kwa mlango, rahisi chup, ananichomoa. Sasa nimeingia ndani. Sasa kitambo anifikie huko mbele, atakuwa amegongana na watu wengi sana hapa. Bwana asifiwe sana. Ni kana kwamba kanisa na Wakristo wengi wetu ni kama vile huyo mzee alikuwa anasema anaokoka na anakaa kwa mlango. Kuvutwa ni rahisi. Jameni, tuingie ndani. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, maandiko yanatuambia kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 9 hadi 12 inatuelezea juu ya nyakati za mwisho. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani. Hii inaongea juu ya mpinga Kristo, kwa uwezo wote na ishara za ajabu na uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu za upotevu wa uamini uongo. Bwana asifiwe sana. Hii inatuelezea juu ya mpinga Kristo. Kuna wahubiri wengi ambao wanahubiri ukweli na watu bado wanawajaji, wanawapima, lakini kuna kuja wahubiri ambao wanakuja na uongo na watu wanawasikia. Bwana asifiwe sana. Wanakuja na doctrine tu. Sasa kwa mfano, wewe ukienda kununua mawe ya Daudi, mawe 5 ya Daudi unabeba kwa begi. Bwana asifiwe sana. Sio ni doctrine ya uongo kubebeshwa mawe? Hii pepo kweli ukikutana nayo utairushia mawe? Na watu wanakubali tu. Hii nyakati za mwisho. Na wacha nikwambie, kati ya mambo ambayo inapoteza watu ni kitu inaitwa ishara. Watu wanatafuta ishara. Na Mafarisayo walipokuwa wanamfuata Yesu, walikuwa wanamwambia Yesu, tuonyeshe ishara. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanatafuta ishara. Matthew 12 verse 38. Yeah? Walikuwa wanatafuta ishara. Na hapo baadhi ya waandishi Na Mafarisayo wakamjibu akasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Bwana asifiwe sana. Kizazi kibaya chatafuta ishara. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, maandiko inasema sio sisi tutafuata ishara, bali maandiko Yesu akasema na ishara zitawafuata. Believers do not follow signs. It is signs that are supposed to follow believers, because that is what the word of God says. Bwana asifiwe sana. But we are busy, busy kutafuta ishara. Kuna mtu ataingia kanisa na kuchomoka, hiyo haina roho. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hakuona watu wakitwangwa chini akasema hiyo haina roho. Mtu anatafuta mahali ataangushwa chini. Bwana asifiwe. Wapendwa, tujihadhari, kwa sababu ni katika maeneo hayo hayo ambayo adui anapitia kuchanganya wengi. Ndio maana watu wananunua mafuta, ambio hii ukikunywa, hii ni ya malaria, hii sijui ni ya ukimwi, hii sijui ni ya kukosa watoto, hii mafuta watu wamebeba machupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unashangaa kwa sababu katika maandiko mafuta ilitumiwa na mtumishi wa Mungu juu ya mtumishi wa Mungu mwingine, ama mtumishi wa Mungu juu ya watu. Sio wewe ununue mafuta uende ukajimwagie. Bwana asifiwe sana. 1 John chapter 2 verse 18. John anatutahadharisha, and also 1 John chapter 4 verse 13. Na inasema, na watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa sikia hii, wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo. Kwa sababu hiyo twajua ni wakati wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Amen. Alafu anasema, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokamani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Bwana asifiwe sana. Tujihadhari wapendwa, ndio ujumbe nimekuletea leo. Jihadhari, jichunge usije ukadanganyika. Fuata ukweli. Maandiko inatuambia wapinga Kristo ni wengi ambao wako, si mmoja, ambao wako, na wote kusudi yao ni kudanganya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hivyo ndivyo maandiko naye imetuambia ya kwamba na kila roho ambayo haikiri Yesu ni Bwana si ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, tujihadhari sana. Nataka kusema hivi, kuna watu ambao wanadanganyika, ambao shetani pia anatumia. Kuna msemo ambao unasema once saved, saved for life, ya kwamba ukishaokoka mara moja basi sasa wewe ushaokoka. So watu wanakuja, wanatubu, wanaombewa, na wakishaombewa wanarudi hii watu wanaenda kutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Alishaokoka, anasema once saved. So baada ya hapo he continues in sin, kwa sababu anasema nilishakiri Yesu, sasa you know. Hao ni watu ambao kabisa wamekwisha kupotoshwa. Hiyo ni doctrine ya uongo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And that is why unakuta kuna watu wameokoka na bado wanaendelea kutenda dhambi. Kuna watu wameokoka Na kijana na msichana na hawajaoana na wanaishi pamoja. Bwana asifiwe sana. Hakuna kuogopa Mungu tena kwa sababu washaokoka. That is a doctrine ambayo lazima tuikemee. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Remember ya kwamba Warumi inatuambia ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana asifiwe sana. So long as unatenda dhambi, hata kama uliokoka jana na uendelee leo uanze dhambi, una mshahara wa mauti. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, tujihadhari kwa sababu shetani anatumia doctrine ndogo ndogo kama hizo kuchanganya watu. Bwana asifiwe sana. Another group of people ni watu ambao wanatenda usherati. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Watu ambao sasa hivi kuna doctrine ambayo imeruhusu watu wa jinsia moja kuoana, na kule nchi za ng'ambo, hata hapa Kenya nimesikia ya kwamba na bado wanafanywa wachungaji. You know, gayism, Lesbianism, watu wa jinsia moja, maandiko imekataa hiyo. Bwana asifiwe sana. Na watu wengine wameanza kujustify mambo kama hayo. That is a bad doctrine ambayo inapoteza watu. Amen. Bwana asifiwe sana. So tujihadhari sana. Watu wengine ni watu ambao wanaitwa backslidden, watu ambao walikuwa wameokoka na wakarudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Hao watu ambao walikwisha kuokoka na wakarudi nyuma, hao watu wengi wao, and many of them are even in ministry, wamedanganya watu wengi sana. Bwana asifiwe sana. 2 Corinthians chapter number 11, tusome verse 3 and then we read verse 13. Inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Huyu ni Paulo anaambia watu ya kwamba I'm just afraid that the serpent may not deceive you, kama vile alimdanganya Eva. Maana watu kama hao, wale ambao wanadanganya watu, watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi ya hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi yao. Bwana asifiwe sana. Unaona, kuna watu ambao wamejigeuza. Maandiko inasema wawe mfano kama watumishi wa haki, watu ambao hawajaitwa. Hao watu ndio wanadanganya watu wengi, ndio wanapoteza watu wengi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So wapendwa, ni nyakati za mwisho. Tufanye nini? Jambo la kwanza, lazima tuweke imani yetu katika neno la Mungu, because neno la Mungu ndio ukweli mtupu. We must put our faith in the word of God. Neno la Mungu tu ndio neno ambalo lina ukweli. Bwana asifiwe sana. Linaweza kuonya na linaweza kusaidia watu kuwaelekeza hili neno la Mungu. Tuweke imani yetu kwa neno la Mungu, tusiweke imani yetu juu ya watu. Bwana asifiwe sana. Juu kama wamepotea na tuweke imani yetu juu yao, pia na sisi tutakuwa tumepotea. Jambo la pili, lazima tu practice neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hili neno ambalo tunasikia tulitende. Amen. Tukitenda neno la Mungu tutakuwa salama. Na hivyo ndivyo Yakobo, James anasema, James chapter 1 verse 23, Hadi 25 inasema, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Bwana asifiwe sana. Anaongea juu ya watu wawili ambao wote wamesikia. Mmoja amesikia na akasahau, mmoja amesikia na akafuatilia. Bwana asifiwe sana. Huyu mwenye alifuatilia maandiko anasema huyu ana heri katika kutenda kwake. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunalisikia neno la Mungu jinsi lilivyo na tunaliapply katika maisha yetu. Neno likikuonya sikia, neno likikuelekeza fuata. Usisikie maneno ya watu, sikia neno. Bwana asifiwe sana. Nikimalizia nikuambia kwamba shetani kile analenga sana ni udhaifu wako. Shetani anajua kile anaweza kukukamata nayo na anajua udhaifu wako. Bwana asifiwe sana. Kuna mtego fulani niliona, mtego wa nyani. Unajua nyani, watu wanachukua ndizi, wanaweka ndizi kwa mtego ndani, alafu kashimo kakuingia ni kanatoshea mkono tu. So nyani anakuja, anaona ndizi, anaingiza mkono yake kwa ile kashimo, anakamata ndizi. Akishashika ndizi hawezi kutoka hapo. Kwa nini? Hawezi achilia ndizi atoke. Anakufa, anapatwa akiwa ameshika ndizi. Akitaka kutoka mkono hawezi toka kwa sababu ameshika ndizi. Bwana asifiwe sana. Shetani pia hivyo hivyo, anajua our weakness, anajua kile anaweza kukuletea ukamate, ukutwe umekamata hivyo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tujiepushe na mitego ya shetani. Mungu wetu ni Mungu mwema, anataka tumfuate tu neno la Mungu, na Mungu wa uzima apate kuwabariki sana. Wacha niwaombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako. Twanyenyekea miguuni pako, tunaomba Bwana utusaidie. Nyakati hizi ni za mwisho, kuna udanganyifu mwingi, lakini tunajua tukiwa ndani ya neno lako Mungu tutasimama. Tusaidie Mungu kuweza kujiepusha na njia zote ambazo shetani anaweza kuleta katika maisha yetu ya kutaka kutupotosha. Tusaidie kutii na kukubali ukweli ambao uko katika neno lako. Katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.